Halmashauri ya wilaya ya Kusini imetakiwa kuongeza nguvu katika kudhibiti ujenzi holela ndani ya wilaya ya Kusini. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kusini, katibu tawala wa wilaya hiyo, wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kusini, ndugu Baraka Omar Kasongo amesema kuwa suala la ujenzi holela limekuwa ni changamoto kubwa, hali inayopelekea kuibuka kwa migogoro ya ardhi na uvamizi wa maeneo ya misitu ya hifadhi. Hivyo ametoa wito wa kuongeza mashirikiano baina ya halmashauri na afisi ya mkuu wa wilaya katika kutatua changamoto hiyo.
Kuwa homa katika wilaya yetu, katika halmashauri yetu. Suala la ujenzi wa kiholela limeenea, na kwa maana kwamba hili inabidi iwe kama ni ajenda yetu ya kudumu katika mijadala yetu, kwa sababu mimi kinachonisumbua au kinachonisikitisha kwamba unaweza kwenda katika eneo ukatoa maelekezo, lakini still wale watu wakafanya nini? Wakaviolate, wakafanya wanavyotaka wao. Lakini sasa nashangaa what next? Kwa hiyo wale wakisha kuviolate, wakisha kufanya vile wanavyotaka, manake ndio imeisha hivyo, hakuna kitu chingine ambacho kinaendelea pale. Na kwa kufanya hivyo ndio maana hawa watu kila siku wanafanya maksudi, kwa sababu wanajua hakuna kitu mbele. Unaenda pale, wewe umezidi hapa, wewe umechukua hichi, umefanya hivi, mna negotiate, mmemaliza, mnaondoka, yeye anafanya anavyotaka. Kwa hiyo hii sasa ndio inapelekea hili changamoto kuwa imejaa katika eneo letu, kwa sababu anajua hakuna hatua ambayo tuchukuliwa. Kila mmoja maneno na mwenyekiti anakwenda na kipanga chake, anafyeka siku mbili tatu tayari eneo lake, amekuja halmashauri, amekuja ofisi ya mkuu wa wilaya, imezogo pale la siku mbili tatu, wameondoka, yeye huyo anaendelea na mambo yake, hakuna hatua. Sasa hebu tunaomba tusaidiane hili, tushirikiane sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kule, lakini na hii ofisi ya halmashauri tushirikiane, tuchukue hatua japo kwa watu wawili watatu, angalau iwe fundisho, isiwe ya mambo yana tunaenda kule tunatumia time, tunaenda halafu mwisho hakuna kitu.
Akigusia suala la ukusanyaji wa mapato, amesema kuwa halmashauri inapaswa kuongeza wigo kwa kufikia maeneo yote ya ukusanyaji wa mapato ili kuongeza mapato ya halmashauri. Aidha, ametoa wito kwa halmashauri kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuimarisha usafi katika wilaya ya Kusini.
Ni vile vile tuna swala la usafi. Usafi nao ni miongoni mwa kipaumbele katika taasisi yetu. Kwa hiyo nako vile vile tusikusahau, nalo vile vile lilikuwa na changamoto ya vitendea kazi, lakini kulikuja ile idea, sijui kama imefanyika ile ya kukusanya vile vikundi ambavyo viko katika maeneo, baadaye kukubaliana nao kwenye maandishi, baadaye wao wafanye hilo zoezi. Sasa sijui limefikia wapi, lakini idea nzuri kwa sababu tunataka kufanya wilaya yetu na halmashauri yetu iwe safi.
Akitoa ufafanuzi kwa wajumbe wa baraza hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Ali Rashid Suluhu ameeleza kuwa halmashauri, afisi ya mkuu wa wilaya ya Kusini kwa kushirikiana na idara ya mipango miji wameandaa mpango utakaosaidia kupunguza ujenzi holela katika wilaya hiyo kwa kuyatambua maeneo yote ya shughuli zitakazofanywa katika maeneo hayo.
Wakae shehia kwa shehia, wanakijiji wakubaliane eneo gani la kujenga, eneo gani la kulima, eneo gani la kufuga, kufugia wanyama, eneo gani sisi tutafanya nini. Huo ndio utaratibu ambao sasa hivi unatakiwa ufanyike kuepuka watu kuvamia maeneo yaliokuwa hayastahili kufanya. Utakuta pale mwingine hapa kaamua mimi nifuge ng'ombe wangu, mwingine jirani yake eneo lile kasema mimi najenga, jirani yake mwingine anasema mimi najenga kiwanda cha kokoto. Kwa hiyo inakuwa vurugu tupu, huwezi kujua eneo lile hasa lina mpango gani. Kwa hiyo walichotutaka, walichotuomba baada ya kelele nyingi, tukae na masheha, masheha na wao tuwape hii elimu ya kukaa na jamii zao, halafu waanze kufanya draft yao ya awali ya kutenga maeneo yao kwa yale ambayo yalikuwa hata kama yashavamiwa yamejengwa, lakini wakubaliane kama pale pashavamiwa kujengwa, wakubaliane napo, tuwaseme hapa tutaendeleza kwamba ni eneo la ujenzi, Lakini yale yaliokuwa hayajaguswa au yameanza kuguswa guswa kidogo kidogo, kama watu wanahisi huku ni kwa kilimo, basi waseme kwamba ni kwa kilimo. Halafu wale watu wa mpango miji wataarifiwe rasmi, ni waje wapime lile eneo na wagawe sasa kwa ramani kwa kila kijiji kwamba ramani yenu ni hii. Katika ramani yenu eneo lenye rangi ya kijivujivu ni eneo la ujenzi, rangi nyekundu eneo la kilimo, rangi gani watakuwa nayo. Halafu wanaelimishwa wana kijiji. Kwa hiyo wanataka kujenga, wanataka kufanya hivyo, fanya hivyo.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Mustafa Mohamed Haji amewapongeza watendaji hao kwa jitihada zao wanazozichukua katika utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, amewaomba watendaji wa halmashauri hiyo kuendelea kusimamia maelekezo ya baraza hilo ili kufikia malengo yaliyowekwa.
Tukupongezeni kwa jitihada mnazozichukua pamoja na ugumu wa kazi. Mkurugenzi kasema tunafanya kazi nyingi sana, lakini wakati mwingine tukikutana kwenye vikao hivi tukipeana maneno mazuri, basi pia inajenga hamasa. Sasa tusikupe pesa, lakini neno pia nalo likakujenga ari ya kufanya kazi. Kwa ukweli tunaona jitihada zenu. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Sisi tunasema hatuna cha kuwalipa pasi na kuwapa maneno mazuri, lakini Mungu atawalipa zaidi.
Kikao hicho cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kusini kimejadiliwa na kupitishwa ripoti za kamati za kudumu za baraza hilo za kota ya tatu kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Nikiripoti Asia Wadi, Zinjibar Online TV.